Tunaendelea na mfululizo wa masomo ya kutia moyo, masomo ambayo yanatupatia faraja katika ulimwengu huu ulio changamoto nyingi. Na
Tuna somo zuri linalosema unaye Mungu anayeweza kufanyia mambo ya ajabu mno kuliko unayoomba au kuliko unayowaza. Ni vile tu hujui. Unaye Mungu ambaye anaweza kufanya mambo makubwa na ajabu mno kuliko yale unayoyaomba au kuliko yale unayoyawaza. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa mibaraka ya masaa mazuri haya. Tunakusihi uongee nasi katika neno hili la faraja, tupatie matumaini na kutia moyo katika jina la Yesu. Amen. Somo hili zuri linatuelekeza kwamba wewe unayefuatia masomo haya ya kutia moyo na kutia moyo kwamba unaye Mungu anayeweza kukufanyia mambo makubwa na ajabu mno kuliko yale unayoyaomba na yale unayoyawaza, ni vile tu hujui. Kitabu cha Efeso sura ya 3 fungu la 20, waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso 3:20 nasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika vizazi vyote vya milele. Amina. Katika maisha haya wakati fulani unaweza kuwa na mawazo fulani ambao unaomba Mungu atende jambo fulani katika kuwaza kwako. Na pia katika kuomba kuna jambo ambalo unapenda Mungu akutendee katika maisha yako. Lakini Mungu kwa sababu anakujua jinsi ulivyo kuanzia mwanzo wako hadi mwisho wako, wakati fulani lile unaoliomba anaona kwamba hata akikupatia haliwezi kukufaa. Kwa Mungu alivyo mwema, anakupatia jambo jingine ambalo ni zuri mno kuliko uliloliomba na kuliko uliloliwaza. Tutalielewa hivi nikikupa mfano huu mzuri ambao unapatikana kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Torati sura ya 3 fungu la 25 hadi 27. Mfano huu unaelezea habari za Musa. Musa ambaye aliongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya Kanaani. Wakati anaongoza alifika mahali fulani akamkosea Mungu, yeye pamoja na Haruni, na Mungu akamwambia kwamba hutavuka katika mto Yordani kuingia katika nchi ya Kanaani. Lakini Musa alimwomba Mungu sana juu ya jambo hili kwamba Mungu amsamehe, lakini pia ampatie nafasi ya kuvuka katika mto Yordani ingie katika nchi ya Kanaani. Katika ombi hili, katika Torati sura ya 3 fungu la 25 hadi 25 hadi 27, Mungu alimwambia kwamba Musa, katika jambo hili unaloliomba na ikutoshe. Yaani hakumpatia kile alichomuomba, lakini alimpatia kitu kingine ambacho ni bora zaidi kwa Musa kuliko kile ambacho alikiomba au alichokiwaza. Mungu anafahamu lililo jema kwako. Anafahamu akupa jambo fulani itakuwa msaada kwako. Kwa anafahamu akupatie lipi ambalo itakuwa ni msaada kwako kuliko lile ambalo unaliomba au kuliwaza. Na mambo mengine Mungu akikupatia huenda angekufanya uwe mbali zaidi na Mungu, ni kwa vile tu hujui kwamba ni lipi sahihi la kuomba mbele za Mungu. Musa baada ya ombi hili, Bwana akampatia jambo jingine ambalo ni zuri zaidi kuliko aliloliomba na kuliko aliloliwaza. Maana yeye aliomba aende katika nchi ya Kanaani, avuke mto Yordani, lakini Mungu akaona hapana, upumzike, maana umefanya kazi kubwa sana, watu wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri na karibia katika nchi ya Kanaani, pumzika kwanza. Na kweli Musa alikufa akalala mauti pale kwenye mlima wa Nebo, lakini Mungu alimpatia kitu chema zaidi kuliko kile ambacho alikiomba. Kitu gani hicho? Kama kitabu kile cha Mathayo sura ya 17 fungu la 3 anasema, alipopanda mlimani Yesu pamoja na Petro na Yakobo na Yohana, wakatokewa na watu wawili, mmoja wapo akiwa Musa. Musa ambaye alikufa, kumbe Yesu alimfufua na akampatia nafasi katika makao ya milele. Kwa Mungu alimpatia Musa kitu ambacho ni kizuri zaidi kuliko kile ambacho alikiomba cha kwenda katika nchi ya Kanaani na akaishia pale. Kwa katika maisha yako kitu fulani naomba kitu fulani katika maisha yako ambacho unadhani kinafaa, lakini unaye Mungu ambaye anafahamu ni nini kilicho bora kwako. Na hivi nikutie moyo kwamba ni kitabu cha Warumi sura 8 fungu la 28 anasema, nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu anahitaji kukupatia mema yote katika maombi yako, na hivyo unapoomba Mungu anajua kile kilicho kizuri kwako akupatie kwa wakati, ili kukupatie tumaini na kikufanye uwe katika hali njema ya kumkaribia Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba unaye Mungu katika maisha yako.
Ambao ukimuomba kwa dhati anakupatia kile ambacho ni chema kwako, ambacho anaona kinafaa, na jibu la maombi ya Mungu kwako, hata kama likiwa sio lile uliloomba, unapaswa kulipokea katika namna ambayo ni chanya, itakayokusaidia kusimama imara na kumtegemea Mungu. Nikutie moyo katika masomo haya ya kutia moyo kwamba unaye Mungu ambaye ukimwomba atajibu maombi yako, lakini atakupatia kile ambacho ni chema zaidi kwako na kitakusaidia kuwa karibu na Mungu na kufanya ujenge imani zaidi kwake na kutenda yale yaliyo mapenzi yake. Kupitia somo hili nikutie moyo kwamba huhitaji kuombewa na mtu fulani ambaye ni mashuhuri sana. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaomba kwa imani na Mungu akupatia kile ambacho ni chema kitakachokusaidia katika maisha yako. Nikualike katika somo hili zuri kwamba Mungu akutie nguvu unapofanya maamuzi zaidi ya kumfanya Mungu kuwa rafiki yako wa karibu, kwa kuongea naye kwa njia ya maombi, na ikufanye kuzidisha na kukuza imani yako na kumjua yeye katika upendo na amani na tumaini na faraja. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa mtu fulani ambaye wakati fulani ameomba jambo fulani kwa muda mrefu na akitarajia wapate jambo lile ambalo ameliomba, lakini wewe ni Mungu mwaminifu na tupatia yale yaliyo mema kwetu ambayo tusaidia kutusogeza karibu na wewe na kukuza imani zetu na kutufanya tukutegemee katika mambo yote. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu, amen.
BWTV, BWTV.